Kila mtu acheke aende kwake.
Huyu ndio timekeeper.
Sawa, continue.
Wacha niende, nimejua sitaongea leo.
Continue.
Haya, asante, asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter Mkisii kutoka Nyamira County. Mimi acha niongee mada ambayo inasema kati ya Matiang'i na Kalonzo Musyoka itakuwaje? Mimi kivyangu ninaona mbele. Mheshimiwa Matiang'i anakuja kama president 2027. Kwa sababu gani? Matiang'i ndiye anakuja kupeleka watu wawili nyumbani. Saa hii mlisema eti ni Nilotes versus Bantus. Sasa wacha nyinyi Nilotes saa hii tuone nani atanyorosha mwingine. Bantus tuko wengi. 2027 hii kitu tunaenda kubeba.
Bantus.
Na wacha niwaambie hivi, Bwana Matiang'i ndiye atapeleka Raila Amolo Odinga na William Ruto nyumbani.
Raila.
2027 Bwana Kalonzo Musyoka. 2027 Bwana Kalonzo Musyoka, na kuomba hivi, wachia Matiang'i anyorosha hao wakora. Na serikali yetu hatutaki handshake. Hatutaki handshake kwa serikali yetu. Tusikuone ukinyemelea serikali ya Mheshimiwa Matiang'i.
Hata Ruto hakupenda. Memkuta tu akiwa ndani.
Na raundi hii kama ni handshake, mutakuja tu na condition moja.
Mr. Speaker, hata Gachagua alisema hivyo.
Lazima msupport Mkisii 2027.
Hata Gachagua alisema hivyo. Gachagua ameweka mitego.
Wa jamii ya Wajaluo, ndugu zetu, simameni na Mkisii 2027.
Ai.
La si hivyo
Sisi Bantu.
Omba Bantu,
Ona Bantu.
tunawaomba.
omba Bantu.
Ona Bantu.
Waambie wakujie.
Mwambie aombe Bantu.
Aongea na Bantus.
Order, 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 order.
Ongea na Bantu.
Order, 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 nani?
Sisi ni Nilo, ongea na Bantu.
Order, order, order. Nani order? Unajua, wacha niwaambie kitu moja. The moment mna heckle wakiongea, the moment atachukua masaa mingi na utakosa kuongea.
Haina shida, haina shida.
Mr. Speaker, member anajicontradict.
Okay, kama ina shida, order, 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 order.
Amesema wanataka Bantu wachukue Kenya.
Yes.
Tena naomba Nilo why?
Sawa, order, order, order.
Why Bantu?
Order.
Anatongoza, lazima kuwe na marafiki.
Nafikiria order, order. Kuna standing orders ya parliament. Una raise your hand, unauliza swali kenye umeongea ni sawa na alafu nakupatia badala ya kuheckle.
Bwana wewe ndio speaker.
Yes, si sawa? Continue.
Sawa.
Malizia.
Nimesema hivi,
Hello?
Malizia.
Hello.
jamii ya Nilotes ambayo ni Mjaluo, tunaweza hitaji usaidizi wenu, lakini si lazima.
Iko
Sasa
Eh, uko sawa.
Mr. Speaker, niko na point for order. Mr. Speaker, mimi huyu ndugu yangu anaongea vizuri sana.
Yes, yes.
yes.
Na mimi niko na swali kwa ndugu yangu kutoka Kisii ambaye amesema ya kwamba hao na serikali yao na Matiang'i hawataki handshake.
Yes. Yeah.
Nataka nikuulize, je, unajua Ruto mwenyewe alisema ya kwamba aliambia Raila akamwambia mimi sio huru, mimi nitakuwa na wewe macho kwa macho. Gachagua akasema ameweka mitego State House kila mahali. Na sasa swali yangu inakuja, unajua venye Raila aliingia kwa serikali na Ruto hakuwa anapenda, lakini sasa aliingia. Sasa hii yenu mtatumia mbinu gani kuzuia Raila kuingia kama Ruto ndiye ameshindwa? Matiang'i atatumia mbinu gani?
Sawa, jibu ukimalizia.
Ni mjibu ndugu yangu. Nimesema hivi, tutakapochukua serikali ya 2027 number 1 condition, hatutaki mambo ya handshake. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga ataenda AU na atashindwa. Ukishindwa ni nyumbani. Matiang'i alidili na Raila Amolo Odinga 2017. Kiboko ya Raila Amolo Odinga Kenya hii ni only Matiang'i, hakuna mtu mwingine. Ndio ninasema hivi, ndugu zetu Wajaluo, kama mtatusupport 2027, haki ya Mungu chakula ya Kisii hamwezi kula. Kitu ya pili, ya pili ya mwisho, ya pili, ngoja, ngoja, kitu ya pili,
Wacha
kitu ya Pili, simuwache nimalize.
Wacha ongee, wacha ongee.
Maliza, maliza, utaongea, maliza.
Kitu ya pili, nasikia watu wa Migori mnalia. Migori, kujeni tuunde serikali 2027.
Ndio hivyo.
Migori County.
Ongea.
Migori County si Ujaluoni. Migori County, nyinyi watu wetu.
Kabisa.
Wajaluo walikuja sababu walisongewa tu kidogo. Raundi hii jamii ya Mjaluo tunawaonya 2027 lazima msapoti Mkisii.
Thank you, thank you.
Msipofanya hivyo, Nyanza mnahama.